Sasa wenzenu wanasema hivi sasa. Anasema mlikutana Vitalo vibonde, mkakutana CBE vibonde. Kundi la kifo mnalo.
Hapo watoto Mudi ya Mungu kwenye mechi za kimataifa, kwa heri tutaonana. Kwa bye bye mtoto wa Mudi.
Kwa nini sasa?
Ingawa kapewa mtoto wa Mudi kule vibonde, lakini mi mtoto wa Mudi hatusui, ana wachezaji wa kufuzu mechi ya kimataifa. Yaani sasa tarehe nimeona mechi za awali awali kabisa, nimeona tarehe 6 kwa tarehe 7. Sasa mtoto wa Mudi tunataka tukaone kwenye mechi za kimataifa hizi, tuitajulikana ndege iko wapi na ni mbio za mwenge ziko wapi. Wewe ushawahi kuona mbio za mwenge zinavuka nchi ya Tanzania?
Sasa wewe uone umeongeza mshambuliaji yule winga hatari yule.
Nani Mpanzu?
Elie Mpanzu.
Ana goli ngapi alikotoka kaka? Ana goli ngapi jamani? Kwa sababu kwenye mechi za kimataifa zinataka kikosi kilichokuwa makini, kinataka wachezaji ambao wako strong kwenye mechi za kimataifa. Toto la Mudi hili nikiangalia kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza, sioni pa kwenda kutusua mtoto wa Mudi. Mimi huku nimekutana na watu. Kwanza sasa hivi lazima tukubaliane jamani, ndugu zangu. Naomba tukubaliane kwanza sasa hivi. Muwaulize watoto wa Mudi. Kwanza sasa muwaulizeni. Je, hili kundi alopewa Yanga ni vibonde ama sio vibonde? Maana mechi ya kimataifa zitakapoanza tukianza kuwadunda dunda 5 5 6 tukaanza kuokota pesa za mama, usije akasema tunapiga vibonde. Kwa hiyo waulizeni mapema mapema. Yanga na wanawauliza. Hasa hasa mimi rais wa hehe wote Tanzania, sema jina kafra kujitegemea. Jeshi la mtu mmoja, mtu wa Munu anawauliza na anaombeni mumjibu, anasema kundi alopewa Yanga ni vibonde ama sio vibonde? Ili baadaye tukaanza kuwawamba 5 5 6 6 G7, wasije kasema vibonde. Maana mama huko tushamwambia kabisa. Mama, unakumbuka kwenye hatua ya kutafuta hatua makundi tumezoa milioni 85.
Nyinyi mtafirisi.
Watoto wa Mudi wale wamezoa milioni, wamezoa ngapi? 300,000 sijui. Unaona jinsi gani kwamba ile kombe la Luza mama kule anatoa 300,000 kila mechi.
TP Mazembe ndani ya nyumba.
Baba TP Mazembe kwanza show za wananchi anazijua kaka. Is a top
Sasa ile sio TP Mazembe hii.
Baba we kwanza amefungiwa na kafu, hakuna kusajili wachezaji, kuna nyota kama watano kwao wameondoka. TP Mazembe kwenye kombe la shirikisho baba nilimla kama samaki, nilimla huku nikamla huku. Yaani nimemdufua ndani, nimemdufua na kwao.
Wale kwenye michezo ya kimataifa kama Madrid tu.
Nimekwambia TP Mazembe huyu inamuona kama Dodoma Jiji, utafunda Dodoma Jiji lochangamka kaka. Baba huku ndo kazi. Yaani ukisikia wakali wa hizi kazi. Na ndio maana angalia Yanga kwanza, ukitaka kujua Yanga kwanza imelenga sana kuchukua kombe la Golden Leaf la klabu bingwa. Angalia kwanza kwenye mechi za ligi anashinda ngapi, alafu angalia kwenye mechi za kimataifa anashinda ngapi. Kwenye mechi za ligi kuu katika mechi 4 ameshinda goli zake 8. Ya 8. Bila kukosea. Kama nitakuwa nimekosea utanisawazisha. Goli 8 kwenye mechi 4. Sawa eh? Alafu kwenye mechi za kimataifa katika mechi 2 goli 17 na milioni 85.
Anasema mmepata vibonde.
Na ndio maana sitaki kurudia kama matangazo ya vifo. Ndio maana nimekwambia naomba nitafutie hata ame pamoja na wale akina Mzalamu pamoja na watoto Mudi wote hadi Mangungu muulizeni kwamba Yanga kwa kundi hili la kina Mamel nani wale
MC Aje na TP
Aje TP Mazembe na yule mwingine yule mpiga vita yule. Naomba muwaulize, je, kundi hili la Yanga jamani kibonde hapo ni watu tuambie mapema, maana moto unakwenda kuwasha mimi klabu bingwa. Msimu huu nataka nikanyanyue ndoo ya klabu bingwa. Kwanza nakwenda na hasira na gazabu. Yule Mamelodi Sundowns yake Mama Mela ni zurungo lengo la Winome le block.
Unatamani sana.
Nimekwambia nilikuwa namtamani kama ubwabwa anapotamani mtoto kaka. Nimekwambia kwenye mechi za kimataifa, kwenye kombe la shirikisho kule. Mimi nimekwambia niliingiaga mpaka finali, mwisho wa siku nikadhulumiwa na nini, wakanitoka kanuni kule. Kwenye kombe la klabu bingwa la juzi juzi bila Mama Mary kwa cha kubanga na TF na kafu wao wale. Nimepiga ile block basi long range za Aziz Ki, mwisho wa siku goli limekataliwa kule. Mwisho wa siku mzoea vya kunyonga vya kuchinja viwezi. Hebu muulize Mama Mary yeye mwenyewe alifika wapi. Wana mwenyewe akamgudulia mbali. Bora ngeniacha mimi ningerudi na ile ndoo. Sasa nakwenda kwa hasira na ghadhabu pia. Baba kwanza sasa hivi mimi napiga mahesabu ya robo finali. Mimi hutu makundi nishamaliza huko mimi. Yani hapa nakufa naacha pointi 9.
Hakuna ambaye anakuogopesha kwenye ile kundi wewe.
Wako wapi wale? Yani wale ni wafu. Yani wale ni wafu. Na ndio maana nimekwambia yeyote anayekuja kupiga chafya katika, yani wale wote naona ni mtu aliyojifia. Sasa kama anataka kuja kupiga kwenye chumba hiki chafya, hiki ni chumba cha operation. Sasa operation ukipiga chafya na kupeleka kwenye theater.
Unajua Ibenga.
Nimekwambia Ibenga kwetu sisi baba na pila Gamondi pila Argentina kaka wana upaa. Unajua uzuri wa Yanga inamtoa mtu mwenye upaa Anaingia mwenye upaa. Babu umeielewa hiyo sasa?
Hiyo ngumu. Nipe kwa.
Nilikuwaga na mtu mmoja anaitwa Profesa Nabi. Watoto mbona wanamjua Profesa Nabi?
Ametoka upaa umeingia upaa.
Na upaa. Tulivyomtoa mwenye upaa Profesa Nabi, tukamuingiza Pila Gamondi, Pila Argentina. Na alafu nikwambie kitu ndugu yangu Mpenja, mwandishi wa habari kutoka Mpenja TV, nikunongoneze. Yanga hii tangia tumemleta huyu wa Gamondi, Pila Argentina. Angalia ile Yanga ya Nabi ambayo nayo ilikuwa tishio. Mtafutie mechi ya Nabi kashinda goli 5 goli 6. Hakuna. The design nakumbuka mao mechi tulishinda goli nyingi na tukafunga goli nyingi. Ni mechi Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, tunatangaza ubingwa pale Chamazi. Unaikumbuka hii mechi? Tulicheza Chamazi na kwenda kutangaza ubingwa, ilikuwa piga nikupige, tukipiga mechi moja, piga nikuchomoa, mwisho wa siku tukatoka 2, tukatoka 2-4 pale. Ndio tukatangaza ubingwa wa Dodoma Jiji. Lakini hiyo Yanga ya nani hiyo? Ya Pila nani Nabi. Lakini unaona Gamondi tangia amekuja mechi za kwanza kwanza tu kwanza wale Djibouti tulianza na mechi za kimataifa nakumbuka tulipigaga ile nani wanaitwa squad ya kufa mtu anaenda Rwanda kule. Baba mechi za chap chap zile wakina Djibouti wamekula kula 5 pale. Akina nani hao akina KMC akina nani akina JKT wamekula kula 5 sana. Toto la Mudi katika wale vibonde na lenye 5. Kwa unaona Yanga hii ya Pila Gamondi, Pila Argentina, Pila baba mkaje mwanao ni hatari.
Unaiona wapi Young Africa msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwa mimi najua unasema kwenye ligi, kwambia kwenye ligi waambie TFF atugee kombe letu kabisa. Maana mimi sioni mshindani. Maana nataka kuchukua ile minne alochukua mtoto wa Modi. Baada maana mtoto wa Modi alichukua minne ujue. Kwa hiyo tunachukua ile minne kwa mara sisi mara tatu. Kwa bado mmoja. Yaani watoto kwanza kwenye watoto Modi kwenye ligi kuu kuchukua ubingwa hawasahau sana watu mpaka Mama Samia atoke madarakani labda na kumegea hizi hapa. Na sasa hivi mama mitano tena.
Mpaka mitano naye
Mpaka mama atoke madarakani watoto wa Mudi wanachukua ubingwa. Kwa hiyo tunataka tuchukue ile, unakumbuka sisi tulichukuaga mara tatu mfululizo Yanga ya Manji ile. Tulichukuaga mara tatu mfululizo. Watoto Mudi ile Yanga ya unga unga ile. Watoto Mudi wakachukua mara tatu akaongeza na wanne. Wakasema Yanga ametukomoa. Sasa safari tunakomoa zaidi. Yaani ukisikia ule ukipigwa, kuna msemo ule ukikisema ngambia ukipigwa mgeuze nao. Siku hizi hakuna, ukipigwa unapigwa huku vile vile. Kwa hiyo sasa tuambie watoto wa Mudi kwanza kwenye ubingwa wasahau. Tunataka tuchukue kwanza minne ile alochukua mtoto wa Modi. Afu baada hapo tunaanza na moja. Sasa kama tunachukua 10, 20 sisi watoto wa Modi mpaka waombe po. Yani kwenye ligi wasahau kabisa. Alafu kwenye mechi za kimataifa, yani kwanza kwenye hii hatua makundi naona wale wanaacha hapa pointi 9 kwao pointi 9 18. Yani katika hizi mechi zote 6 hatumwachi mtu salama. Chumba cha operation ukipiga chapa tunaendelea kukufanyia operation pia.
Tumalize na hili Utopolo bwana. Kuna jambo la kitaifa. Ongea na Watanzania kuelekea kwenye mchezo dhidi ya DRC Congo ambao utafanyika siku ya Jumanne katika dimba la Benjamin Mkapa.
Na ndio maana ukiniangalia hapa kichwani, yani haina hata maelezo. Unajua mimi ni Mhehe mzalendo katika taifa hili. Ukizungumzia Mhehe ni mtetezi na mkombozi katika taifa hili. Na ndio maana ukiangalia hapa niko na kichwani niko na maana wanakuambia hili limwili hili jumba tu hili, lakini kichwa is a head, hiki ndio kinacho control mambo yote. Na ndio maana bendera ya taifa nimeiweka kichwani, alafu Mama Samia anapepea pembeni. Mama soko na mbambamba mjini. Kwa kuelekea mechi ya DRC zetupwisa, nimeona kwenye mechi ambayo tumecheza kule kwao kule tize tupwisa wana maajabu, si wenyewe tu. Kwa hiyo sasa ni washauri wa Tanzania mwenye ndui ya Kitanzania na taifa hili la Mwalimu Nyerere ambalo linaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba mnamo tarehe 15, naomba kuanzia sasa hivi, nimeona tiketi zipo mtandaoni za Taifa Stars hizo. Nimeona tayari buku mbili mbili. Ah, jamani wa Tanzania.
Buku mbili.
Mbili. Na wakati kwa kina Hadija na kina Mariamu naonga 10,000, 20,000, 30,000, wengine wanaonga mpaka magari. Lakini unashindwa kwenda kukata tiketi ya shilingi 2,000 ukaiunge mkono timu ya taifa. Mafanikio ya Taifa Stars ni mafanikio ya taifa hili. Na ndio maana mpira wetu wa Tanzania sasa hivi uko kwenye range za juu kweli kweli, kwa sababu tunaupiga mwingi. Sasa tunaomba tumuunge Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye ngazi ya vilabu Mama Samia Suluhu Hassan ananunua kila goli moja milioni 5, na kwenye ngazi ya taifa tunaona Mama Samia Suluhu Hassan ananunua kila goli moja milioni 5. Sasa niwaombe wa Tanzania, mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kafra kutegemea jeshi la mtu mmoja, watu wangu wa Iringa wote mnaonizunguka, mashabiki wote, naomba kateni tiketi za chap chap 2000 mbili na tukutane tarehe 15 Benjamin Mkapa. Tena itakuwa mapema saa 10 tu, twende tukaiunge timu ya taifa. Mimi ni mzalendo katika taifa hili, wewe je? Jamani, chonde chonde twendeni. Baba, nimeangalia ile mechi ile. Wepesi sana DRC. Baba, nimemwona DRC.
Amna ngapi?
Amna bwana, kwanza 4.
Kwa sababu nimeangalia kwenye mechi ile yani tungeongeza kitu fulani fulani hivi baba, tungeondoka na point. Kwa sababu nikiangalia hata group letu kwanza naona bado tuna nafasi ya kwenda kufuzu. Kwa sababu nimemwangalia yule Mwethiopia ana pointi 1, nimemwangalia yule nani Guinea ana pointi 4 analingana na sisi. Sasa nimemwangalia huyu the tipu wana Lidondo, nimemwona na pointi 9, huyu kashafuzu. Sasa kwenye pointi 4 hapa inatakiwa sasa siku ya Jumatano inatakiwa afe Munu, afe Mangati, afe akwambia disco, yani lazima unaambiwa taifa kwanza, mtu mwingine baadaye.
Bwana MZEE wa UTOPOLO,
Twende tukaiunge timu ya taifa.
Bwana mimi nikushukuru sana, ila shushia na maji ya GSM.
Bwana, maji hapa bwana, hapa ndo nyumbani kaka. Hapa bwana mimi naenda kushushia.
Bwana huyo ni MZEE wa UTOPOLO, amezungumza mambo mengi sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao siku ya tarehe 19 vigogo hao wawili wanaweza kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikwambie tu kwamba usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ili uweze kupata perfume ambayo ni inayoweza kunukia vizuri sana, lakini pia usisahau kupita pale Vunja Bei ukaweza kupata viwalo mbalimbali kama mimi unaona namna gani leo nilivyowaka. Pita pale uweze ukapata vitu muro kabisa kama Luga di Pablo huko nyuma naye amepita pale kwenye maduka ya Vunja Bei ameweza kupata viwalo vyake. Mimi ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa picha mnato yupo Kagongwa Finest Luga di Pablo. Tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.